وعى القرآن حين لانا، كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bit-takrim. Thumma as-salatu was-salam ala an-nabiy alladhi utiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa sahabatihi wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Ndugu yangu Muislam, popote pale ulipo, nikukuamkia maamkizi ya watu wema, maamkizi ya watu wa peponi. Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa tumekutana tena kwenye kipindi chetu cha kuweza kuzungumzia adab yaumul jumua, adabu za siku ya Jumaa katika maisha ya Muislamu. Muislamu atakiwa vipi aipupie siku ya Jumaa, vipi atakiwa aweze kuitukuza na vipi aiangalie katika maisha yake. Yaumul Jumaa kama tulivyosema ni katika siku ambayo ina malipo makubwa sana, na ndiyo siku ambayo Muislamu ni kama ndiyo soko la kukusanya thawabu. Wafanya biashara, kuna baadhi ya siku wasema ni siku za magulio, ni siku maalumu za magulio ambayo wenyewe wanakwenda. Na nisamee ndugu yangu Muislamu ambaye kwamba inawezekana katika baadhi ya maeneo inawezekana gulio na nisiweze kufahamisha zaidi ya lugha hii, lakini ni siku ambayo watu wanakusanyika. Mwenye kuku anakwenda kuuza kuku, na vile vile mwenye kuwa na ng'ombe anakwenda kuuza ng'ombe, mwenye nguo anakwenda kuuza nguo. Ufahamu nayo na siku ya Jumua ni kama siku ya gulio katika upande wa biashara. Ndio siku ambayo Muislamu anakwenda kukusanya thawabu, thawabu ambazo nyingi, bali anakwenda kupata ofa ya kuweza kufutiwa makosa inawezekana ya wiki nzima. Jumua kwa bahati mbaya inapita kwa Muislamu, badala kwamba imfutie makosa, anaongeza makosa makubwa. Na Jumua ni kifutio. Jumua ni kifutio cha wiki, cha kufanya wewe uweze kufutiwa makosa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoweza kupuuza adabu za yaumul Jumua, unapoweza kupuuza ukawa hujali wala huna mawazo na kuweza kuipupia yaumul Jumua kwa sababu ya ubora ambao umetajwa, inaonyesha kwamba kifutio hicho wewe hakikuhusu, na wala inawezekana hiyo siku ambayo watu watakwenda sokoni, siku ya gulio ya kwenda kuchukua kila mtu anachokitaka, yaumul mazid, siku ya kwenda kumuona Allah jalla jalalu, wewe inawezekana kwamba siku hii ukaikosa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimanni wa karami anijalie mimi na wewe ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu anatupa thawabu na kufutiwa makosa kila wakati, bali na kila siku ya Jumaa. Allahumma amin. Tuliishiria katika kipindi chetu cha wiki iliyopita tulipozungumzia wale wenye kupuuza yaumul Jumaa, na mimi napenda kipindi kinachofuata cha leo hichi tugusie kidogo kipindi ambacho tumekiwacha, alafu tuweze kuingilia kwenye kipindi kingine. Imekuja hadithi ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ameitaja vile vile ameweza kuipokea huyu sahabi Abu Jadi Dhumairi akisema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema, man taraka thalatha jumu'in, atakayeacha Ijumaa tatu tahawunan, kwa kupuuza, taba Allahu ala qalbihi, Mwenyezi Mungu atapiga muhuri kwenye moyo wake, atapiga muhuri kwenye moyo wake. Na hadithi ameitaa vile vile amepokea Imamu At-Tirmidhi kwenye kitabu chake na Imamu Ibn Majah. Bali imekuja hadithi nyingine, man taraka aljum'a thalatha marrat, atakayeacha Ijumaa mara tatu tahawunan, kwa kupuuza, taba Allahu ala qalbi, Mwenyezi Mungu atapiga muhuri katika moyo wake. Na kama ndio hivyo basi, inaonyesha marhala ya mwisho ya mwanadamu Ni pale inapopigwa muhuri katika moyo wake, kama ni katika muhuri huu sijui kwamba unapigwa na kuwaje, wallahu aalam, ni katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Ima wapigwa muhuri kwamba ni mnafiki, au kwamba wapigwa muhuri kwamba wewe ni kafir, au wapigwa muhuri kwamba wewe hautozinduka mpaka kaburini. Muhuri huu utakuwa na maneno gani? Wallahu aalam. Lakini kuonyesha ni muhuri wa shakawa. Utapigwa muhuri wa shakawa, muhuri kwamba wewe ni muovu. Na mwanadamu ni amefikia daraja ngumu atakapokuwa kapigwa muhuri. Na muhuri huu amepigwa kwa sababu ya kupuuza yaumul Jumaa. Na sijui ni wangapi, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Sijui ni wangapi ambao wameweza kupata muhuri kama huu. Bwana, muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Hakika hata wewe mwenyewe hujijui, lakini aliyopigwa muhuri na Allah Jalla Jalaluhu hawezi kuongoka. Man yahdihi Allahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Atakayeongozwa na Allah hakuna kumpoteza, na yule ambaye atakula muhuri wa Allah Jalla Jalaluhu hakuna kumuongoza. Kwa leo ndugu yangu Muislamu, Allah Allah na yaumul Jumaa. Pamoja kwamba nazungumzia siku zote, lakini kwa kuwa kipindi ambacho kipo hewani chazungumzia ubora na sharafu ya yaumul Jumaa, kuna watu wamepigwa muhuri kwa sababu ya kupuuza yaumul Jumaa. Leo kipindi chetu cha pili napenda nizungumzie hukumu ya Jumaa. Inawezekana hujui kwamba labda ni wajibu kwako, inawezekana hujui ule uzito wa yaumul Jumaa. Kwa hiyo napenda nikufahamishe hukumu ya hii swala ya Jumaa kwako wewe kama Muislamu. Wanawachuoni wanasema rahimahumullah, hukumu salati aljum'a tajib ala kulli muslimin, ni lazima kwa kila Muislamu. Kisha wakawavua watu maalum, na mimi nitaweza kuwataja ili ujiangalie, je, umepata msamaha huo? Kuna watu Jumaa sio lazima, lakini kuna watu Ijumaa ni lazima. Na salatu aljum'a fardhu ain ala kulli muslimin balighin aqilin hurrin mustawtinin. Asema swala ya Jumaa ni lazima katika kila Muislamu mwenye akili, aliyekuwa huru, tena ambaye yupo mjini, hayupo ndani ya safari. Mustawtinin manake yupo pale mjini, hayumo ndani ya safari, huyu ni lazima. Na vile vile tutakuja kuzungumzia masala, je, inajuzu kusafiri yaumul Jumaa? Sababu kuna baadhi ya watu jinsi walivyopupia yaumul Jumaa mpaka wanasema vipi unasafiri yaumul Jumaa alafu unakosa fadhila. Je, inajuzu kusafiri yaumul Jumaa? Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipenda kusafiri sana sana. Kuna siku ilikuwa katika wiki anaipendelea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ili nikutie hamu ndugu yangu mtazamaji, nitakuja kuambia kwenye kipindi kinachofuata. Ila Mtume Mwenyezi Mungu hapendi kusafiri yaumul Jumaa, na ndio maana wanawachuoni wakaja wakakhtalifiana. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikumbushe, lakini nakupa ahadi ndugu yangu mtazamaji kwamba nitakuja kutajia siku ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anaipendelea sana, na kilichopendelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ujue kina fadhila na kina sharafu, na inawezekana kina baraka fulani. Kama itakuwa hauna udhuru wa safari ya ghafla, basi ukitaka kuipangilia safari yako kusafiri, ipendelee hii siku. Ni siku ambayo ina natija nzuri sana, kama ni biashara, kama ni kwa ajili kwenda kumtembelea mtu, kama ni mgonjwa, kimalengo ya kidunia, kimalengo ya kiakhira, ipendelee hii siku sana kuisafiria. Ni siku ambayo siku zote kwa Mwenyezi Mungu ni nzuri, lakini siku ilikuwa ikipendelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nakipenda kile ambacho kinachopendwa na Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Lakini inshallah Tutakutana kwenye kipindi kijacho. Jaid, hii siku ya Jumua kama wanavyosema wanawachuoni rahimahumullah, katika upande ni nani ambaye inampasa yaumul Jumua kuweza kwenda kusali na ni watu gani ambao sio lazima kwenda kusali sala ya Jumua. Wale watu ashabul adhar tutawataja, lakini wale ambao hawana udhuru basi ni Muislamu akiwa ni baligh, tena akiwa ni muungwana, akiwa ni mtumwa sio lazima, alafu akiwa yupo pale mjini. Ukiwa na sifa hizi nne hauna sababu ya kuweza kuacha yaumul Jumaa. Balighin, aqilin, hurrin, mustawtinin. Akiwa ni baligh, tena akiwa na akili timamu, akiwa muungwana, akiwa ni mkazi wa mji. Lakini pia imetajwa kauli tajibu ala almamluk. Kuna kauli nyingine sema hata mtumwa pia naye ni wajibu kwake. Kwa nini? Asema anaingia kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah. Na ayyuhalladhina amanu maana yake mtumwa naye anaingia, kwa sababu naye pia ameamini. Maadamu akiwa ni Muislamu basi naye pia tashmulahu da'wa, huu kulinganiwa na hii aya, yeye pia anaingia. Lakini wallahu aalam, katika watu ambao ni lazima katika kuweza kuenda katika sala ya Jumua ni watu ambao wenye kusanya sifa hizi nne ambazo tumeweza kuzitaja. Jaid. Vile vile ndugu yangu, tukiweza kutaja wale ambao watu wanakuwa na udhuru, wale ambao watu ambao wamepewa udhuru na sheria ni watu wa sampuli gani? Lakini inshallah kwa kuwa watu kidogo hawa ni karibu watu 8, tuchukue mapumziko afu tuyataje inshallah. Jazakallahu khair.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة.